Mtazamaji wa Mpenja TV, Ahmed Ally, afisa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akiwa anaendelea na hamasa mtaani kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wa Simba Sports Club wanajitokeza katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets siku ya Jumapili. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Afisa habari, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Pumzi ya moto iko vizuri?
Iko sawa sawa.
Tuambie, hii ina maana gani Ahmed Ally?
Ya, tunatengeneza hamasa, tunafanya hamasa kuelekea mechi yetu ya kesho kutwa dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mashabiki wetu wanahitaji kuwafanyia hamasa, kuwa boost bana. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kuwatengenezea hamasa, kuwatengenezea morali, kuwaambia kwamba tukutane Benjamin Mkapa.
Wapo wale ambao wanasema kwamba sisi hatutafika uwanjani kwa sababu Simba ilishinda ugenini lakini ina historia ya kupoteza katika uwanja wa nyumbani. Hii ni kweli?
Hawajui mpira hao. Mpira sio mchezo wa historia, japo unapaswa kuchukua historia yako na kujifunza kutoka kwayo. Ya mwaka jana ameshapita. Mwaka huu tumekuja kivingine, tunakuja kivingine, tumejifunza kutokana na makosa na hatuko tayari kurudia hayo makosa. Na ndiyo maana tunaingia kwenye mchezo wa Jumapili kana kwamba hatujashinda mchezo wa kwanza. Tunaingia kwenye mchezo wa Jumapili kana kwamba hatuna matokeo mazuri mchezo wa kwanza. Yaani tunaenda kuanza upya kabisa, na tunaamini wachezaji wetu kwa ukomavu wao wanaelewa ya kwamba bado mechi haijaisha. Na sisi kama Simba tunaona kama ni bila bila, tunaenda Jumapili kuanza upya kutafuta matokeo.
Kauli mbiu ni ipi afisa habari? Tumezoea kuona kauli mbiu nyingi sana.
Kauli mbiu ni we are unstoppable, ndio kauli mbiu yetu ya msimu.
Hamna jingine? Mlete mzungu.
Mlete mzungu ni kibwagizo tu.
Mashabiki wanaonekana kuitumia sana. Mlete mzungu, hatujamaliza. Unawaambia nini?
Wameipenda na sasa hivi wameongeza leta mgunda. Kwa hiyo ndio mambo ya Simba hayo, kila siku tunakuwa bunifu bunifu, tunakuwa na vitu vitu vya kutufanya tujisikie raha. Kwa hiyo kuna leta mzungu, leta mgunda, leta Chama, leta Kapombe, lete Okra, lete Kibu, lete Manula, yani iko hivyo, ndio Simba hao.
Baada ya Mabibo, Magomeni pamoja na Makumbusho, wapi tunaelekea?
Leo tunamalizia hapa Makumbusho. Baada ya hapa Makumbusho naenda kupumzika. Kesho itakuwa ni zamu ya Ilala pamoja na Temeke. Ilala tapiga maeneo ya Gongo la Mboto, na baada hapo nakwenda Temeke na kwenda kufunga shughuli.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba tunafanya haya kwa ajili yao, kutengeneza hamasa, kutengeneza mzuka, kuifanya Simba iwe timu yenye amsha amsha, kuifanya Simba iwe timu yenye kuzungumziwa. Kwa hiyo haya ni kwa ajili yao, lakini haipaswi kuishi hapa. Tunakutana Benjamin Mkapa, tunakwenda kumalizia shughuli yetu. Katika ziara zetu hizi tunatembea na wauza tiketi. Lengo sio kwa ajili ya kucheza ngoma tu hapa, lakini kuwarahisishia wanunue tiketi, tukutane nyumbani Benjamin Mkapa.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Wanachoimba ni hawana baya. Tulianza pale Magomeni mpaka sasa hivi tumefika Makumbusho. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John. Mpenja TV, sisi mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Tutembelee kurasa zetu zote za kijamii ikiwa ni pamoja na Instagram pamoja na YouTube. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Endelea kuangalia Mpenja TV.
Ya nyuma ulichukua?
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.